Uliyekaa naomba usimame kwa miguu yako. Naomba unyamaze kimya. Kuna watu ambao wapo mahali hapa lakini wamechoka, nafsi zao zimekata tamaa. Hata wakifarijiwa hakuna neno linaweza kutosheleza. Na hiyo hali nimeisikia tangu nilipoingia. Na ulijua wanapenda kusifu, napenda kucheza, lakini kuna huzuni ya ndani kubwa tu nimeisikia. Na nilipotulia kuanza kuangalia ni ya kwangu, lakini kuna namna ambayo Roho Mungu anaweza akanisemesha kwa njia hiyo juu ya mtu anayepita katika mazingira haya. Kuna mtu ambaye yupo na si mmoja, amechoka, amekata tamaa, haoni mwanga, haoni tumaini, na ana mzigo, ana maswali mengi sana, na amekuwa hana majibu ambayo anaweza akayapata, na anaona mbingu zimenyamaza. Huyo ndiye ninayemhitaji aje mbele hapa, aje mbele. Yesu nipendaye ni wewe utoshaye mwovu akini yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe.
Huniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Korosha yando riba.
Mimi naiweka imani
Karaba riba. Roboshaka kwako Bwana.
umeahidi, umeahidi
Hey! Wewe Bwana huniachi.
hadi mwisho, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
Imba ulioko, piga tu makofi. Imba maanisha, imba maanisha.
Oh, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu. Imba kanisa zima, imba katika roho siku zote.
Walioumbwa na Mungu aliye hai. Hujahusika hata kuweka unyusi wala unywele, wala ukiambiwa tu hesabu hata nywele za mbele huna idadi. Lakini aliyewaumba anajua hadi unywele wao kila mmoja. Ninajua hila zako, hukosi kujihudhurisha mahali ambapo watakatifu wanakuwepo. So hata wakati wa Ayubu ulifanya hivyo hivyo. Lakini ashukuriwe Bwana ambaye anasema na tuzidi kuwa hodari katika yeye na uweza wa nguvu zake, ili kuzipinga zile hila za mwovu. Ninajua kama mbingu haijakuruhusu, huna namna unaweza kuingia mahali hapa wala kwenye maisha ya watu hao. Lakini kama mbingu imekuruhusu, hujaijua siri ni kwamba Mungu anataka kutupeleka mahali pengine, kwa ameruhusu kwa namna hii atuangalie. So Biblia yangu inaniambia ile saa Yesu ameshuka, hakuwa na mpango wa kukufukuza shetani duniani, bali alikuwa na mpango wa kuachilia nguvu zake ndani ya waaminio, ili katikati ya uwepo wako waweze kuwa washindi, kama yeye alivyokushinda pale nyikani siku 40, na alivyokushinda pale Kalvari, na alivyokushinda hata kwenye kaburi. Yeye yule yule alitushindia sisi ili tunaomwamini tuweze kuwa washindi, kwa sababu kiongozi wetu ni mshindi. Haijalishi utajipanga vipi. So hata wakati wa mwana wa Adamu ulijipanga na ulimtumia Yuda, lakini bado mapenzi ya Baba yaliinuliwa, shauri lake lilisimama milele, kizazi hata kizazi. Ashukuriwe Bwana asiyetutoa mawindo kwa meno yao. Ashukuriwe Bwana asiyetuacha wala asiyelala. Ashukuriwe Bwana asiyenyamaza. Ashukuriwe Bwana ambaye yeye sio kipofu hata asione. Ashukuriwe Bwana yeye aonaye sirini, yeye achunguzaye, yeye ajuaye. Hata sasa yeye ni mwema kwetu. Inua mikono yako juu kulia. Hukujua siri hii, Shetani. Biblia yangu inaniambia katika ile Yeremia 50 na ule mstari wa 24, ulishindana na Bwana na ukujua Bwana amekutegea mitego, Babeli, nawe ukanaswa. Kwa sababu ungejua kama kuna mitego imewekwa, usingejaribu kujipendekeza. Lakini ashukuriwe Mungu mwenye nguvu katika utatu wake mtakatifu, katika ubaba wote, katika Mwana na katika Roho wake, ambaye katika ubaba wake tumeitwa, tumechaguliwa, tumekombolewa, tumenunuliwa, nasi katika damu hiyo ya Yesu tumehesabiwa haki. Umekamata hatua za watu hao, umefunga hatua zao, ili waone kama Mungu wao amewaacha, ili waone Mungu wao amenyamaza, ili waone Mungu wao amewasahau, ili wamkufuru huyo Mungu kama mke wa Ayubu alivyomkufuru Mungu wa Ayubu. Lakini ashukuriwe Bwana ambaye amewapa neema ya kuchuchumilia. Ninakuomba Baba, neno moja tu, ninajua unanisikia kwa sababu wewe ndio uliyeniita ukanifanya kuwa agano la watu hao, ili kuweza kuwafungua vile vifungo walivyokuwa wamefungwa, ili kutangaza mwaka wako uliokubalika kwenye maisha yao, ili kuwaganga waliovunjika mioyo, kwa kuwa Roho wako yu juu yao, na neno hili hata wapite halitaharibika, kwa kuwa neno lako ni mbegu, ni mbegu isiyoharibika, ni mbegu Isiyoharibika, ni mbegu isiyoharibika, ni mbegu isiyoharibika. Kwa kuwa Bwana ulitupa nchi kwa wakfu kwa ajili ya kuliabudu jina lako, ninatamka kwa mamlaka yote katika Kristo Yesu, na sikukemei uondoke shetani. Utaona vinaenda kuzaliwa, vinaenda kukua, vinaenda kumea, vinaenda kuzaa, kwa sababu imeandikwa katika Isaya 44, Bwana ulitimiliza neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wake, na kwa kuwa yeye ni neno, anaishi neno lake. Nami nimenena, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, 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 kwa maana imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Yeye ulifikiriza, imeandikwa, imeandikwa. Yeye ufuatilia, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Halitarudi bure, halitarudi hilo neno, lazima litimize mapenzi yake, lazima, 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 lazima litimize mapenzi yake. Lituma neno lake nipone, wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno, hey, lako.
Neno lako nipone,
Wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana
Mlio mbele, achia mioyo yenu, achia. Kuna nguvu ya Mungu inataka ipite.
ulituma neno,
Nitapita, nitaweka mkono juu yenu. Kuna kibanzi nitatoa, kuna alama nitatoa,
wewe ni Bwana
kuna kitu Mungu ataingiza.
ponyaji, ulituma
Nituma.
neno lako nipone. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana ponyaji, ponyaji, ulituma neno, ulituma
Hichi kidole ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto kwenye hicho kidole, ninawasha moto na hiyo kamba ambayo umemfungia ninatengua kwa moto, ninamzungusha, ninamfungua. Ndio, moja, mbili, yakimalizika mafundo mnaanguka. Tatu, nne, tano, sita, saba, touch. Ndio, potea kuzimu, kuzimu. Na hiyo pete yenu ninaiondoa, ninafua na nyie mnamalizika. Huyo sio mke wako tena. Ule mlango wa ndoto unaotumia kumuijia usiku, na wale watoto wa kipepo ninaowaona umemzalisha, ninawachinja, ninaua. Moto, ndio ni moto, moto wa damu ya Yesu, moto. Agano lenu la umalikia ninaliharibu, nami ninamchomoa, ninamchomoa kwa damu ya Yesu. Koroboshi. Bwana Yesu, ninaweka moto kwenye hili mikono, ninabandika moto yale waliotamka hata shika akafanikiwa, wakaweka umauti kwenye hili mikono, wakaweka umauti kwenye hili mikono, wakaweka mahangaiko, wakasema anampenda Yesu lakini hataenda mbele, na fahamu zake wamezikamata, wamekamata na watoto wake, wameshika uchumi wake, wameshika nyota yake, wameshika nafsi yake, wameungana na zile roho za kule kwao. Ninavunja lile agano la pale ziwani, ninavunja lile agano la makaburini, ninaondoa uchawi na kila roho walizokutana nazo wakajiunganisha ili kufanya vita juu ya mwanamke huyu. Nami ninaamuru kuanzia sasa, malizika wote. Moja, malizika. Nimaliza saba, mnamalizika. Mbili, hilo ni pigo. Tatu, hilo ni pigo. Nne, hilo ni pigo. Tano, hilo ni pigo. Sita, hilo ni pigo. Saba, hilo ni pigo. Pigo la 10, kama Farao alivyoangamia ndivyo mnavyoangamia. Nane, hilo ni pigo. Jesus. Tisa, Jesus. Yes, panda malizika. 10, chomoka, toka, potea. In Jesus name. Fungua macho uniangalie. Amechukua cha kwenu, mna madai. Naongea na nyie mabibi, mna madai. Sasa mbona mnamtesa? Toa sauti, mna madai. Toa sauti ya kuapisha. Toa sauti kwa mamlaka, mna madai. Aha. Sasa mbona mnamtesa? Narudia, hamjui ni chanda cha Yesu hiki. Moto, moto. Basi ninawaangusha hadi kuzimu kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Toka, nenda hadi kuzimu. Ninawaangusha hadi shimoni, hadi shimoni, hadi shimoni. Toka kwa jina la Yesu.
Katika nyumba ya mama yake, ile roho ya kurithi inavunja hayo maagano, ule uchawi moto, toka, toka, achia,
Ya mauti alilipa deni langu Shika hii hapa, shika hiyo.
toka, achia.
Shika hiyo.
Atawapiga huyo,
Ya mauti, msamaha wangu nililipa Alilipa,
atavuka na mkomboa katika nafasi yake.
Bwana Yesu, hii roho ya ufukara na umaskini uliopitiliza hiyo, hizi nguo zilizolaluka laluka ninazoziona, hii hali ya jalalani ninayoiona kwao, hii hali ya shimoni ninayoiona kwao, ninaivua. Haijalishi imekaa kiagano, haijalishi imekaa kiadhabu, rehemu e Bwana, mahali walipochinja na kutoa kafara leo, ninapitisha huo moto ili kuvunja hiyo misingi, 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 roho za asili na roho za mahali wanapokaa, uchawi, uchawi. Nyie wanaume wanne ninawaona mmevaa barakashia, mmekaa kwenye njia ya mafanikio yake. Ayapotea, potea, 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 potea. Saizi nawaambia potea, potea, potea. Mmeroga hata alichoanzisha. Moto wa damu ya Yesu. Ninatangaza kifo. Hebu kila mtu sema wachawi wafe kwa jina la Yesu. Wafe, wafe. Sema kila mchawi anayenifuatilia wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu. Nioshe Bwana, nioshe Bwana, nioshe, nioshe Bwana.
Nioshe Bwana, nioshe Nioshe Bwana,
Chomoka. Nisafishe. Jesus, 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 Jesus. Yes. Tapika, tapika, kila mlichomlisha vyote, tapika, come out, tapika, tapika vyote, korohush, navunja hilo agano, agano la ukoo, Giza mliloliweka mbele ninaliondoa. Kile kiapo mlichoweka kwamba hatakuja kuolewa ninakuja, ninamkomboa, ninamkomboa. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni napenda kuimba.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El
Uzima kwenye afya yake. Ninaitakasa damu yake, mishipa na kila kitu chake, na komboa na tumbo la uzazi. In Jesus name. Amen.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya Yesu. Oh, uweza, uweza, uweza wa ajabu ndani mwa Bwana. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Oh, uweza, uweza, uweza wa ajabu
Thank you Jesus. Simama.
mwa Bwana.
Nilibeba Biblia, nimeandaa somo, lakini vimegoma. Umenisikia? Vimefanyaje? Vilitakiwa vienyewe hivi. Haina maana tule somo alafu tuondoke na makorokocho. Sema makorokocho. Anasema ninajivua kila vilivyosalia kwa sababu imeandikiwa, kila pando, tamka kwa sauti, lisilo la Baba linang'olewa. Imeandikwa, nimewekwa juu ya falme na juu ya mataifa, ili ning'oe, na mimi ninang'oa, ili niharibu, na mimi ninaharibu. Kila mahali nilipofungwa leo ninafungua, leo ninafungua. Fanya tendo la kufungua, fanya, fanya, fanya kama unafungua. Sema nafungua ule mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, mlango wa nne, mlango wa tano, mlango wa sita, mlango wa saba, mlango wa nane, mlango wa tisa, mlango wa 10, wa 11 na wa 12. Kamba walizonifunga ninafungua kwenye mikono yangu, ninafungua kwenye miguu yangu. Mizigo walionibebesha leo ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Sema maneno ya viapo walionitamkia, iwe makaburini, iwe njia panda, leo ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rudia tena, maneno walionitamkisha ya vifungo vya kishetani leo ninayafuatilia, ninayafuta, ninayatengua kwa damu ya Yesu. Sema kila sanda walizonivisha kwenye nafsi yangu, roho yangu, mikono yangu, uchumi wangu umevishwa sanda, ndoa yangu imevishwa sanda, elimu yangu imevishwa sanda, amani yangu imevishwa sanda, watoto wangu wamevishwa. Sema ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema lile kaburi waliloliweka leo ninatoka, ninaondoa hilo jiwe, leo ninatoka kwa damu ya Yesu. Sema kila gereza walilolifungia, kila hukumu waliolipitishia, kila mahakama yao, kila maabusu yao, leo ninatoka. Kila vitengo vyao na madhabahu zao zinazonifuatilia Madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, madhabahu za uchawi, madhabahu za uganga, madhabahu za dini, madhabahu za makaburini, sema ziniachie kwa damu ya Yesu. Sema ninakomboa uchumi wangu, ninakomboa uchumi wangu, ninakomboa kipato changu, ninakomboa fahamu zangu, ninakomboa akili zangu, ninakomboa maamuzi yangu, ninakomboa hatua zangu, ninapiga hatua mbele kuanzia leo. Mahali waliposema sitafika, nitakuwa wa kwanza kufika. Walichosema sitamiliki, ninaenda kumiliki, ninaenda kumiliki, ninaenda kumiliki, ninaenda kumiliki. Kila magonjwa hayatakaa kwenye mwili wangu. Sema toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila ufukara sio fungu langu. Inua mikono yako, sema mikono umebarikiwa, utashika pesa na mali, utamtolea Mungu vinono. Rudia tena, mikono yangu umebarikiwa. Itamkishe tena kwa sauti, mikono yangu umebarikiwa, mikono yangu umebarikiwa. Kila kitakachoshika hakitakufa, hakitapotea, sitakuwa hasara kwa damu ya Yesu. Kama ni mwanamke shika tumbo, kama mwanaume shika kiuno. Sema Bwana Yesu, uzao wangu ninaukomboa. Mauti walioiweka hapa ninaiondoa, ninaiondoa. Hiyo madhabahu walioijenga tumboni, hicho kiti walichoniwekea, hivyo vyakula walivyonilisha kwenye ndoto, sema viyeyuke kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ingize hewa ndani, ivute hiyo hewa iwe moto, alafu bado iachie. Ivute mara ya pili, iachie. Ivute mara ya tatu, iachie. Push nje kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Ndio, sukuma tu, kuna kitu kinaachia, kuna kitu kinaachia. Hapa tusazi, hapa hatusazi, vinatoka, toka, malizika vyote, halitasalia jiwe lolote. Kila walivyokulisha, kila ulivyokula vinakuachia kwa damu ya Yesu. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Shika sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya hichi kilichofanyika leo. Kama unayo ishike, lakini kama hauna na unatamani kumtolea Mungu sadaka nzuri, takupa bahasha. Nipe bahasha zile hapo. Mungu hataki twende mwezi wa sita tukiwa na makorokocho, na anataka kabla huu mwezi haujaisha kuna watu wacheke. Hujaelewa, hujaelewa. Narudia, anataka kabla huu mwezi haujaisha kuna watu wacheke. Narudia, anataka kabla huu mwezi haujaisha kuna watu wacheke. Wangapi wanaungana na mimi katika hili? Ngoja nikwambie, ngoja nivunje itifaki. Yaani leo ninasema hivi, yaani aje shetani na utatu wake watafanya homework na homework. Hiki ninachoongea hakitaharibiwa. Sisemi kama, Ila ninajua nimeitwa, ninajua nimetengwa tangu tumboni, ninaijua neema niliyo nayo na nimefanywa agano kwa ajili yenu. Ninarudia, mwezi huu kabla haujaisha, shetani na mama mkwe wako kama unayesikia, yaani mwezi huu kabla haujaisha, nataka mtu mmoja acheke, mtu angerukaruka. Yaani wewe unayeshangilia utacheka. Hujaelewa. Ngoja niongee lugha ya Kikinga. I'm talking as a prophet.
Ninakushukuru.
My name is Samuel Joshua. Hiki ninachosema, no one can remove this word of God in your life. Everything which you want will happen soon. In the mighty name of Jesus. Mbingu na zishuhudie, nchi na ishuhudie. Ibada ya leo iwe na ukumbusho. Kwa nini kuonea wivu mlima wa Bwana aliochagua kukaa juu yake? Enyi milima mirefu, kwa nini kushindana na mlima wa Bwana? Nimenena, yamekuwa, yatatokea, yatafanyika, hayataharibiwa. Neno la Bwana halitabatilishwa. Semeni neno halitakuwa, lakini shauri hili litasimama kizazi na kizazi. Njoo uchukue bahasha. Wewe njoo uchukue. Hii utaitoa Jumapili kwa ajili ya ile shukrani.
Ninakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Weka sadaka nzuri. Leteni bahasha nyingine hiyo.
Ninakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Leteni bahasha. Msilete mambo ya yule mjane. Zinaisha.
Kwa maana fadhili zako za milele. Ninakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Waliokombolewa na tuimbe sasa, kwa maana fadhili zako za milele. Wacha Mungu na tuimbe leo, fadhili zako za milele. Oh, haleluya. Ninakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Ninakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Ninakushukuru kwa kuwa mwema Baba, kwa maana fadhili zako za milele. Ninakushukuru kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Yelele. Ninakushukuru kwa kuwa mwema.
Mwingine nani hajachukua bahasha? Kimbilia, huu ndio utajiri wako.
Haleluya.
Tena leo niliandaa somo la sadaka. Nakwambia njoo uchukue. Njoo uchukue bahasha wewe.
Yeah.
Hii bahasha imebeba unabii. Yaani bado ninazo. Njooni mchukue, hizi hazirudi. Bose bose. Simba wa Yuda anaunguruma. Simba wa Yuda
Anaunguruma.
Sijasema simba wa Msimbazi, nimesema simba wa Yuda.